Bwana Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Kiswahili katika Baraza la Kiswahili la Taifa. Bwana, mimi leo nimesikuache, naomba uniambie maana ya neno kupelemba.
Naam. Kupelemba kwanza limekuwa na matumizi mabaya katika jamii, kwamba watu wanadhani kwamba ni ushawishi. Wamelichukulia kupelemba kwa maana ya kutongoza, lakini kwa hakika kupelemba na kutongoza ni vitu viwili tofauti. Kumshawishi mtu akupunguzie bei ya kitu katika maduka, kwa vijana wanaotembeza nguo mabarabarani na kadhalika, pale tunawatongoza tu, tunashawishiana wapunguze bei kutoka bei kubwa kuwa bei ndogo. Lakini kupelemba ni baya zaidi, si kwa maana mbaya, ni baya kwa maana ya matumizi yake kama likikosewa kutumiwa. Kupelemba ni lazima ushawishi uwe baina ya jinsia mbili tofauti, na lengo likiwa ni kuishia katika kupeana faragha. Huko ndiko tunauita kupelemba. Kwa hiyo na kupelemba hili ni neno la kawaida tu la Kibantu ambalo limetokana na tunasema limetokana na namna ya kuigiza. Kuna majina, kwa mfano nasema pikipiki au tukutuku, ni mwigizo, gari moshi na kadhalika. Hiki kitendo cha kupelemba ndicho kitendo ambacho jogoo anamfanyia tetea. Ule ndio upelembaji. Sasa sidhani kama mmeshawahi kuona jogoo akimfanyia hivyo tetea alafu anaendelea kula, hafukuzi, hafanyi nini na wala haishii katika ile faragha. Kwa hiyo ndiko tulikolipata neno hasa la kumaanisha huko kupelemba.
Kwa hiyo ni tofauti kabisa na kutongoza.
Tofauti kabisa. Anayepelemba ni lazima aishie kwenye jambo lile analokusudia la faragha. Lakini anayetongoza, tunaweza kumtongoza tu hata rafiki yake amsindikize safari, tongoza upunguziwe bei ya kitu, ni utongozaji tu. Sasa neno lenyewe tumeshalibebesha maana ya matusi, lakini kutongoza si tusi.
Bwana Onni Sigalla, nashukuru sana.
Asante.